Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana ni update ambayo imetokea mara tu baada ya issue nzima ya uteuzi ambao umefanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, baada ya kumteua Dr. Philip Mpango kuwa kama makamu wa rais wa nchi ya Tanzania. Kama unavyofahamu ni kwamba nyanja ya juu kabisa ya uongozi imebadilika kidogo kutokana na kitu ambacho kimetokea, habari ambayo ilitufikia mnamo tarehe 17 mwezi huu baada tu ya mheshimiwa aliyekuwa kipenzi cha watu, mpambanaji chuma, namzungumzia Dr. John Pombe Magufuli kuaga dunia kwa matatizo ya moyo. So ni kwamba baada ya yote hayo kutokea, basi of course kama unavyofahamu kwamba Mheshimiwa Magufuli alikuwa ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi moja kwa moja nafasi yake ikachukuliwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Hivyo basi nafasi ya makamu wa rais ilikuwa iko wazi. Hivyo basi Mama Samia Suluhu Hassan kwa mujibu wa katiba ikabidi amteue makamu wa rais, ambapo siku ya leo ndipo akafanya maamuzi hayo na kumteua huyu hapa si mwingine bali ni Dr. Mpango. Namzungumzia huyu hapa anafahamika kwa jina la Dr. Philip Mpango. So ni kwamba kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba baada tu ya uteuzi huo watu wengi sana walifurahishwa na kitu ambacho amekifanya Mheshimiwa Rais, na sifa kedekede zimetumwa kwake na watu wamempongeza kutokana na kwamba ameona kabisa kwamba maamuzi ambayo ameyafanya ni sahihi kabisa, kwa sababu Dr. Mpango si mtu ambaye ameingia katika siasa leo wala jana, bali alikuwepo tokea enzi za Kikwete, za Mheshimiwa Kikwete, kipindi kile akiwa anaongoza nchi alikuwa kama mshauri, alianzia hapo kama mshauri wa mambo ya kiuchumi. Kwa sasa hivi basi akiwa amepewa nafasi hii hapa, bila shaka anapata wigo mpana zaidi wa kufanya kazi na Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo bila shaka Watanzania wanahisi kabisa kwamba moja kwa moja wapo katika mikono salama kabisa. So kitu ambacho kimetokea sasa ni kwamba baada ya uteuzi huo basi pale Dodoma ni kwamba kulikuwepo, kama unavyofahamu watu walivyokuwa vizuri sasa hivi katika mitandao ya kijamii, ni kwamba wamefuatilia kwa undani zaidi historia ya Mheshimiwa Mpango mpaka sasa hivi pale alipo. Kwa hiyo wamefuatilia kuanzia elimu mpaka vyeo na nyanja tofauti tofauti ambazo alishawahi kuongoza katika serikali hii ya Tanzania. Kwa hiyo mimi pia leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update kuhusiana na swala hilo. Dr. Mpango, Mheshimiwa Dr. Mpango, makamu wa rais mteule, amezaliwa huko Buhingwe, Kigoma mnamo tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 1957 akiwa na miaka 63. Yeye profession yake ni mchumi ambaye amefanya kazi katika Benki ya Dunia mnamo mwaka 2010 na aliteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa iliyokuwa Wizara ya Uchumi. Ni kwamba alitumika na taifa la Tanzania katika nyadhifa mbalimbali kabla ya kuteuliwa kuwa waziri wa fedha na mpango kwenye serikali ya awamu ya 5. So ukiachana hilo basi ni kwamba kama nilivyokueleza ni kwamba Dr. Mpango amefanya kazi Benki ya Dunia kuanzia mwaka 2002 hadi mwaka 2006. Mnamo mwaka 2007 rais wa awamu ya 4, namzungumzia Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, alimteua kuwa mshauri wake katika masuala ya uchumi. Alihudumu kama mshauri wa Rais Kikwete katika masuala ya fedha kuanzia mwaka 2007 hadi mwaka 2009. Baadaye akateuliwa kuwa bosi wa TRA. Nikisema kwamba swala zima la mshauri wa kifedha, akiwa kama mshauri wa kifedha nazungumzia kwa Kiingereza kiprofessional zaidi wanaita financial advisor. Ni mtu muhimu sana ambaye anaweza akakupigia budget ya kila kitu kikaenda sawa kabisa financially the way wewe mwenyewe hukutegemea. Kwa hiyo alikuwa ana uwezo huo Dr. Mpango. So kwa maoni inaonekana watu wametoa maoni mazuri kabisa kwamba wanahisi kabisa kwamba atakuwa msaidizi mzuri wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu kutokana na hizo sababu alizokuwa nazo. Lakini kama hizo zitoshi, nakuja kukuletea tena update nyingine hii hapa kuhusiana na swala zima la elimu yake, ambapo tunaanzia mwaka 1964 mpaka 1965. Ni kwamba alikuwa akisoma kule Kipalapala.
Kipalapala Primary School Tanzania, kule mkoani Tabora, ambapo mwaka 1965 mpaka mwaka 1967 ni kwamba alikuwa akisoma kule Kasomo Primary School Kigoma. Baada ya hapo mwaka 1968 mpaka mwaka 1970 alikuwa ni Mayuma Primary School kule kule Kigoma, and then mwaka 1971 mpaka mwaka 1973 alikuwa akisoma kule Ujiji Seminari O Level Kigoma. Baada ya hapo mwaka 1974 mpaka mwaka 1975 alikuwepo kule Itaga Seminary School ambayo hiyo pia alipata elimu yake pale ya O Level mkoani Tabora. And then mwaka 1976 mpaka mwaka 1977 alikuwepo kule Ihungo High School A Level huko mkoani Bukoba. And mwaka 1981 mpaka mwaka 1984 alikuwa University of Dar es Salaam, nazungumzia UDSM pale alikuwa akisomea bachelor degree in economics, yani hapo ni masuala ya shahada ya uchumi. Ukiachana na hilo basi tukaendelea mnamo mwaka 1986 mpaka mwaka 1988 University of Dar es Salaam alikuwa pia akachukua Masters in Economics, akachukua sasa Masters katika upande ule ule wa uchumi. Ukiachana na hilo basi mwaka 1990 mpaka mwaka 1992 alikuwa kule Lund University PhD course work kule nchini Sweden, na mwaka 1993 mpaka mwaka 1996 ni University of Dar es Salaam alikuja tena kusomea PhD in Economics. So ni kwamba tukumbuke tu kwamba alizaliwa Julai 14 mwaka 1957 kule Kasumo, Kigoma region. Huyo ndio hiyo ndio katika upande wa elimu ya Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango. Huyo alikuwa kwa wakati huo alikuwa ni Minister for Finance and Planning. Tukirudi sasa katika upande wa sehemu ambazo ameshafanya kazi, tukianza ni mnamo mwaka 1980 mpaka mwaka 1980 ndani ya mwaka 1980 alikuwepo kule katika swala zima la Public Relation Assistant National Provident Fund NPF. Amefanya kazi huko pia vile vile kuanzia mwaka huo 80 mpaka 81 alikuwa ni Research Assistant katika swala zima la Elim Suppliers Limited. Pia vile vile mwaka 84 mpaka mwaka 1988 alikuwa ni Economist Ministry of Labor. Alafu mwaka 1988 mpaka mwaka 2002 alikuwa ni Economics Lecture pale University of Dar es Salaam, yani alikuwa ni lecture katika chuo cha Dar es Salaam, chuo kikuu Dar es Salaam pale UDSM. Ukiachana mwaka huu 2002 basi mpaka mwaka 2006 alikuwa ni Senior Economist World Bank, alikuwa anafanya kazi sasa Benki ya Dunia. And then mwaka 2007 mpaka mwaka 2009 alikuwa ni economic advisor to the president katika ofisi za Mheshimiwa Rais. Alikuwa sasa, hapa ndio nilizungumzia ni issue nzima ya kwamba alikuwa ni mshauri wa kifedha katika serikali ya Kikwete. Ukiachana hilo basi ni kwamba tukija kuanzia mwaka 2009 hiyo mpaka mwaka 2010 alikuwa ni deputy permanent secretary Ministry of Finance, and then mwaka 2010 mpaka mwaka 2015 alikuwa akifanya kazi kama Executive Secretary Presidency Office Planning Commission. Alafu mwaka 2015 hiyo hiyo akahamia katika suala zima la Acting Commissioner General Tanzania Revenue Authority. Hapo ndipo alipoanza kufanya kazi TRA. Ukija kwa mwaka 2005 mpaka leo hii akawa amekuwa kama appointed member of parliament, and then mwaka 2015 mpaka leo hii ndo tumemuona kabisa akiwa kama Minister of Finance and Planning, ambapo siku ya leo ndipo alipoteuliwa na Mama Samia Suluhu Hassan baada ya kuwa kama waziri wa swala zima la uchumi na mipango. Huyo ndo anafahamika kwa jina la kama jina lake lilivyo, ni Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango. So ni kwamba kwa sasa hivi amekuwa ni makamu wa rais, ameteuliwa na Mama Samia Suluhu na moja kwa moja amepitishwa na bunge. Wabunge takriban 363 wamempigia kura, kwa wamepita kwa asilimia 100. So ukiwa kama mdau, hiyo ndo wadhifu tunaweza kusema hivyo. Nimekuletea CV nzima ya Mheshimiwa makamu wa rais wa nchi ya Tanzania leo Hapa hapa Drama TZ. Kwa hiyo cha kufanya, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tunasoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.